فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu. Allahumma salli alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, ba'd. Ndugu Waislamu, tunaendelea na kumalizieni inshallah maswali yenu ambayo kwamba yametufikia. Kama tulivyosema siku nyingi hatuja kujibuni maswali yenu, kwa hivyo imekuwa mingi, lakini tumeyagawa. Mengine yametangulia, na inshallah leo tumalize tukijaliwa yaliyobakia, au tufanye tutakayoweza. Maswali bado ni mengi. Swali la kwanza linasema, tulikuwa tunasoma Suratul Mulk kwa pamoja nyumbani, ikatokezea mmoja wetu ana hedhi akawa anasoma bila ya kushika msahafu. Tukamwambia kuwa haifai hata kusoma, akasema wao kwao wanaruhusiwa kusoma isipokuwa kushika tu. Je, ipi hasa iliyo sahihi? Jawabu ni kwamba billahi tawfiki. Kwanza huyu mtu kama alivyosema kwao, labda yeye mwenyewe anakusudia madhehebu za Sunni. Nafikiri labda hii watu sijui kama ni Afrika Mashariki huko au ni hapa Omani, lakini siku hizi watu wengi wamechanganyishwa kule kwetu Afrika Mashariki. Watu wa kawaida hawajui, wanaambiwa hii Sunni Sunni, Ahlusunna Ahlusunna, lakini ni Wahabi, sio Ahlusunna Mashafi. Fahamiana, Ni Wahabi ambayo kimsingi madhehebu yake ni Hambali. Kwa hivyo mushkila ni kwamba watu wengi sasa hivi Afrika Mashariki hawajijui, masuni wengi hawajijui wa kawaida, walikuwa hawakusoma. Atakwambia mimi Sunni au mimi Shafi, atakwambia, lakini itikadi zake za Kiwahabi. Mimi Shafi, fiki yake ya Kiwahabi, kwa sababu ndio walinganiaji wote sasa hivi wale ambao kwamba wanafuata madhehebu za Kiwahabi, vijana wengi, lakini atajiita Shafi. Kwa hivyo huyu mtu ikiwa yeye mwenyewe anafuata madhehebu ya Kiwahabi na anajua mwenyewe kama anafuata hivyo, basi naam, mawahabi wao ndo kauli yao hiyo. Lakini ikiwa anafuata madhehebu ya Shafi, ani anasema ni Sunni ni Shafi, la, Shafi wao kwao haifai. Anasema Alimamu Nawawi katika kitabu chake Sharh al-Muhadhab, anasema kwamba qad dhakarna annahu yahrumu ala aljunubi walhaidhi wannufasa qira'atu shay'in min alquran wa in qalla hatta ba'd aya au ba'd aya, kwamba ina muharamikia, ni haramu kwa mwenye janaba, kwa mwenye hedhi, kwa mwenye damu ya ujusi aliyojifungua, yani hawa wote ni haramu kusoma Qurani hata ikiwa ni sehemu tu ya aya. Hayo maneno ya nani? Alimamu Nawawi. Kwa hivyo ikiwa huyu mtu kama nilivyokuambia anafuata madhehebu ya Shafi, manake ndio kama nilivyokuambia, na hili inabidi watu walitanabahi. Kama wengine wasema anafuata Shafi lakini si Shafi, inakuwa hawajui wenyewe itikadi zao ni za Kiwahabi na fiqh yao Kiwahabi na itikadi namna hiyo. Halafu kuna kitabu chingine kinaitwa Asna al-Matalib cha Kishafi vile vile. Katika kitabu hichi pia kaelezea mambo hayo na kuna kilia maneno ya Kisuni ambayo kwa masuni waliokuwa Afrika Mashariki, hao ndo masuni yani waliokuwa Afrika Mashariki kwa asili. Yeye anasema kwamba fasl fi hukm aljunub, anatia sherehe kwamba tunakuja section nyingine hapa, section yenye kuzungumzia hukumu za wenye janaba. Qawluhu walau ba'dha aya kiharfin, aliposema yule mtungaji wa kitabu kwamba haifai kusomwa hata sehemu ya aya tu kama vile harfu moja. Suratu nutq biharfin wahidin an yaqsida bihi alquran, Yani namna yake kuitamka harfu moja, namna yake ni pale ambapo kwamba atakusudia Qur'ani. Yani wewe unasoma aya lakini unakusudia Qur'ani. Wakati mwingine unakuwa unasoma aya kama ni ya Qur'ani lakini hukusudia Qur'ani. Kwa mfano unasema tu alhamdulillah, unakusudia kushukuru tu, hujakusudia ile alhamdulillah ile katika Qur'ani. Au unasema subhanallah, unafahamu, hujakusudia subhanallah ile ambayo imo katika Qur'ani. Na pengine imekwenda mpaka imekuwa aya, japo kwa mambo mengine khilafu, lakini hivyo ndivyo kusudia yeye. Kwa hivyo anasema akisoma hivyo tu fayatham, basi anapata dhambi. Nani huyo? Mwenye janaba na mwenye hedhi ni hukumu moja. Wa in iktasar li'annahu nawa ma'siya, hata kama atasoma kwa ufupi tu ataikata, maana yake huyu kakusudia kufanya maasi. Hayo ndiyo maneno yake. Halafu akatoa hadithi yenye kusema hivi, hiyo ni hadithi. Hadithi inasema la yaqra'u aljunubu wala alhaidhu shay'an min alqur'ani. Hadithi hiyo kwamba mwenye janaba na mwenye hedhi asisome chochote chochote, asisome katika Qur'ani. Na hadithi hiyo ziko nyingi, kazipokea Baihaqi na wengine na wengineo, na hadithi ya Imam Ahmed kusema kwamba Mtume sallam la yamna'uhu min qira'a al-Qur'an shay laysa aljanaba au laysat aljanaba, hakuna kitu ambacho Mtume ikimzuia kusoma Qur'an isipokuwa anapokuwa na janaba basi. Kwa hivyo anasema shekhi hapa kwamba la yaqra, ananukuu hadithi, la yaqra'u aljunubu wala alhaidu shay'an min alquran. Hadithi rawahu Tirmidhi, kaipokea Tirmidhi wa ghairuhu na wengine. Halafu akasema lakin dha'afahu fi almajmu', lakini al-Imam Shawi, al-Imam Nawawi katika kitabu chake Majmu' ndio Sharh Muhadhab amesema kwamba hadithi hii ni dhaifu, lakini anaendelea anasema hivi, wa dhakara Ibn Jamaa, Ibn Jamaa amesema fi takhrijihi li ahadithi Rafi'i, alipokuwa anazitoa anazionesha zimepokewa, yani hadithi za kitabu cha Sheikh al-Imam Rafi'i Nasbu Raya, yani asema kwamba dhakara lahu mutabaat, ameonyesha kwamba kuna hadithi nyingine ambazo kwamba zimekuja kwenda sambamba na hizi na hii ikawa zinapata nguvu yani. Thumma qala, kisha akasema nani huyo Ibn Jamaa, waqad qawiya alhadithu bima dhakarnah, kwa mujibu wa hizi hadithi ambazo tumezitaja hapa, basi ile hadithi dhaifu tayari ishapata nguvu ile, bima dhakarnahu min almutabaat wartafa an at-tadhif, tayari imeshapata nguvu kwa sababu ya hizi hadithi nyingine ambazo zina ipo ushahidi na imeshaondoka katika udhaifu tayari. Hayo ndio maneno yake huyu mwanachuoni mwingine wa Shafi. Kwa hivyo Masuni mlioko Afrika Mashariki, hasa vijana wengi na wanawake na wanaume na watu waliokuwa hawakusoma, siku hizi walinganiaji wengi wanasema, ukumuuliza atakwambia mimi Shafi, lakini ni kwa sababu tu kazaliwa na baba Shafi na mama Shafi basi, lakini anayofuata yote si ya Kishafi. Hilo kwanza mulifahamu eh? Wanaofuata mengi ni watu wanafuata nini? Wanafuata mambo ya Kiwahabi. Wako wanafuata mashafi, si kwamba hamna. Wanafuata madhehebu ya Shafi, wako pale pale, wapo na ni wengi vile vile, lakini hawa zaidi waliosoma. Sasa je, sisi tuna ushahidi gani? Sisi ushahidi wetu ni hadithi, haina mushkila wowote, hadithi sahihi katika kitabu ambacho kwamba sisi kwetu hakina mushkila wowote, mapokezi ya kiibadhi walillahi alhamdu, tangu wameshuhudia mpaka wapinzani wetu wamesema kwamba hawa makhawarij, lakini wameshuhudia kwamba ni asdaqun nasi, kwamba hakuna watu wa kweli kama hao wanaitwa makhawarij. Wamesema Ibn Taymiyyah na wengine na wengine, na kwamba hadithi zao ndio asahul ahadith, yani wamesema hivyo. Ibn Taymiyyah mwenyewe kasema ndio hayo, na si peke yake, wengi wamesema, na wengine wamefanya research, hakuta hata hadithi moja ya kutungwa ambayo kwamba amesema hii imetungwa na Khawarij. Atakuta Khawarij lakini hatungi hadithi, na ndio mkweli wao. Hayo maneno wamesema wenyewe. Kwa hivyo katika kitabu chetu hadithi iko kwa uwazi kabisa. Nadhani kutoka Ibn Mas'ud yule au Abu Sa'id al-Khudri ibn Mas'ud, kitu kama hicho, sasa sikumbuki vizuri, lakini hadithi inasema kwamba naha Rasulullah aljunub walhaid walladhina lam yakunu ala tahara an yaqra'u alquran au yata'una mushafan biaydihim hatta yakunu mutawaddiin. Hadithi iko wazi kabisa kwamba Mtume sallam amemkataza mwenye janaba, mwenye hedhi wasije wakasoma Qur'ani wala wasishike msahafu kwa mikono yao mpaka watakapojitoharisha. Kwa hivyo sisi tunategemea hiyo, na kama nilivyokuambia riwaya zetu, walillahi alhamdu, hazina mushkila wote sisi, kwa sababu hakukuwa na masala ya kutunga tunga hadithi kabisa katika ulimwengu wa kiibadhi. Hicho kitu hakikuwepo na mpaka leo, walillahi alhamdu. Maulama wetu ni ukweli tu, hakuna kusikia ghishi ghishi. Mpaka kuna mmoja karibuni hivi Dr. Adnan anasema kwamba kasoma vitabu vya Sheikh Khalil, nasoma yeye, asema sijapata kuona wala imamu yoyote wa madhehebu yoyote, yani yeye mwenyewe ni Sunni huyo, sijapata kuona mtu ambaye kwamba ananukuu kitu kama kilivyo bila ya kukatakata, bila ya kubadilisha badilisha, bila ya kama Sheikh Khalili. Anasema hata kama kitu kirefu anaandika vile vile kilivyo, alafu anaanza kukijibu basi, lakini anakinukuu kama kilivyo. Jambo hilo kwa wenzetu hakuna mpaka leo. Kusoma kitabu cha mmoja aitwa Dr. Faqih karibu inatia sema jibu Sheikh Khalili. Jana Sheikh Khalili wapi na wapi? Hata Kiarabu ndo kwanza fundishwa na Fauzani. Haikuwa sawa na Fauzani. Hajui nahau. Nahau haikuwa sawa na Fauzani. Ananukuu maneno ya uongo, ananukuu maneno ya Sheikh Khalili alafu anabadilisha. Vile alivyosema sivyo alivyosema Sheikh Khalili, asema alafu ajibu onekana kama ndio. Sasa mambo kama haya yako mengi kwao. Kwa sisi wallahi alhamdulillah jambo hilo hakuna. Kuna mmoja katika maimamu waliokuwa nezo wa zamani alikuwa akampa mwanafunzi wake kitabu asome, soma kitabu, yeye anasikiliza. Sasa kawaida sisi katika madhehebu zote za Kiislamu, ikiwa mtu hukubaliana naye katika itikadi, huwezi kusema kwamba radhiyallahu anhu au rahimahullah kama shakufa, kwa sababu itikadi yake huikubali, unamwachia tu mwenyewe yeye na Mungu wake tena. Kwa hivyo yule mwanafunzi akanukuu pale alipofika katika ile kitabu cha Kisuni, si cha Kibadhi. Alipofika pale katika nini, ananukuu vitu vya Kisuni yani. Akasema yule mwandishi fulani bin fulani rahimahullah au radhiyallahu anhu, kama hivyo. Yeye yule mwanafunzi akairuka, hakuisema radhiyallahu anhu. Yule imamu akashtuka pale pale, akaambia vipi, hapo kuna kitu umekiacha hapo, hebu soma. Anasema, anambia soma kama ilivyoandikwa. Kwa hivyo ni hivyo katika upande wa mapokezi yetu hadithi, walillahi alhamdu, hakuna mushkila wote. Hata hadithi ambayo kwamba zina sanadi dhaifu utakuta maana yake ni mustaqim. Kwa hivyo sisi hadithi tunayo ni hiyo kwamba Mtume sallam kakataza kabisa, na kwa hivyo tunafuata hadithi hiyo. Tumefahamiana eh? Na taban kugusa msahafu ni takriban, yani in lam yakun ijma'an basi yakadu yakunu ijma'an, wamekubaliana takriban yani kwamba kugusa msahafu haifai, lakini nazungumzia kusoma, na kama nilivyokuambieni masuni mashafi kwao pia haruhusu hilo jambo. Kauli yenye kutegemewa kwao ni hiyo, isipokuwa hiyo ni kauli ya kuruhusu kusoma hali ya kuwa na janaba au hedhi, ni kauli ya Mawahabi. Wallahu tabaraka wataala a'lam wa ahkam.